Kwa furaha, nacheza kwa furaha, namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu. Namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Nitaviamsha vinanda, vinanda vya vinubi vyangu. Nitaviamsha vinanda, vinanda vya vinubi vyangu. Nikutukuze wewe milele, nikutukuze wewe milele.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka wa 2019, ikiwa ni siku ya Alhamisi katika juma la 29 la mwaka C wa Kanisa. Karibuni tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 12 aya ya 49 hadi ya 53. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatiziwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kuna mambo makuu mawili Kristo anatufundisha katika somo hili la Injili. La kwanza ni kutakaswa na kufanya wafuasi wake kupitia sakramenti ya ubatizo, kwani ndicho kitambulisho cha imani yetu. La pili ni kuwa na utayari wa kuupokea ukweli na kufanya maisha yetu kuwa mapya, kuachana na hali ya maisha ya kale, maisha ya giza, na kuishi katika hali ya maisha mapya, maisha ya kuipokea nuru, maisha ya kutembea na Kristo daima ambaye ni nuru. Siku ya leo tunaalikwa kuondokana na giza na kuipokea nuru, yaani Kristo, kupitia ubatizo. Rejea katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 aya ya 50. Katika ubatizo tunazaliwa upya kupitia maji na Roho Mtakatifu na kufanywa Wakristo halisi, yaani wafuasi na rafiki wa Kristo. Ubatizo ndio njia ya kufikia ufalme wa Mungu. Katika kudhihirisha ubatizo au imani yetu, tunapaswa kuwa waaminifu, kuupenda ukweli na kuishuhudia imani yetu wazi wazi bila woga, tukijua kwamba tunamtangaza Kristo. Rejea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 56. Kuna ugumu uliopo katika kuupokea ukweli. Wakati mwingine Kristo ambaye ndiyo kweli anapohubiriwa katika maisha yetu, tunamkataa kwa sababu ya kupenda kushikamana na mambo ya kidunia zaidi, na ndipo amani inapokosekana. Ndio maana Kristo anasema kwamba amekuja kuwasha moto duniani, yaani kutokuelewana kati ya mtu na mtu, au kati ya jamii moja na nyingine. Rejea katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 aya 52 hadi 53. Hii inatokana na kwamba tunapewa ujumbe wa ukombozi, lakini tunaudharau na kuukataa. Ndicho walichofanya hata wale waliomhukumu Yesu na kumuua. Katika Injili ya Mtakatifu Mathayo pia tunaelezwa mateso aliyoyapata Yohani Mbatizaji alivyokuwa anamueleza ukweli Mfalme Herode, lakini matokeo yake ni kwamba alitupwa gerezani. Rejea katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 14 aya 6. Bwana wetu Yesu Kristo alisema kwamba yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Alikuja duniani kwa ajili ya kutukomboa katika masumbuko yetu, kutuelekeza njia sahihi ya kwenda kwa Baba na kutumikiana sisi kwa sisi. Alituletea mwaliko wa kupumzika kwake kutokana na masumbuko ya maisha na mizigo mizito ya dhambi zetu. Rejea katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya 28. Ndio maana yeye mwenyewe anasema kwamba wenye afya hawahitaji tabibu. Kwa hiyo alikuja kuwaponya wagonjwa na kutuliza wenye mahangaiko mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, tumkaribishe katika maisha yetu na kuendelea kumtangaza kwa ujasiri mkubwa kwa watu ambao bado hawajampokea, ili ulimwengu mzima ukombolewe kama lilivyo lengo kuu la uinjilishaji. Wapendwa, kuambia ukweli imekuwa ndio chanzo cha migogoro katika familia, jumuiya na taasisi mbalimbali. Lakini tusikate tamaa kushuhudia ukweli, kwani hutufanya huru na kutuepusha na mauti. Kutokana na udhaifu wetu wa kibinadamu, tunaona ugumu sana kuambiwa ukweli na badala yake tunaopinga kwa kutenda uovu zaidi. Ndugu zangu, ukweli haubadiliki, unadumu milele hata kama tukitumia udanganyifu. Ukweli utakuwa na nguvu milele na ndio utakaoshinda mpaka mwisho. Ni bora kuumia na kufanya mabadiliko ya ndani kwa kuupokea ukweli kuliko kukataa na kuingia katika mateso ya milele. Ni kweli kwamba tunaweza kuwadanganya wenzetu, lakini hatuwezi kujidanganya wenyewe. Kwa hiyo, bora tuwe wa kweli ili tuwe waaminifu kwa Mungu na kwa wenzetu na kujipatia uzima wa milele. Kutokuupokea ukweli ni sawasawa na kumkataa Kristo kabisa, hata kama tumebatizwa. Kwa maana ukweli ndio Kristo mwenyewe ambaye ni muunganishi wetu na Baba. Kwa kweli kumekuwa na maovu mengi katika jamii zetu, kama vile mauaji ya kutatanisha, watu kufanyiwa ukatili, utekaji na wengine hata kufungwa gerezani pasipokosa ili kufumbwa vinywa wasiweze kuueleza ukweli. Kwa hiyo wapendwa, Kristo anatuletea ujumbe huu mzito kupitia maandiko matakatifu kutokana na huruma yake kwetu ya kutotutaka tuangamizwe na moto wa milele. Ili kuondoa uwezekano wa migongano au mafarakano ndani ya familia, malezi ya msingi wa kiimani kwa watoto yanapaswa kuzingatiwa. Wazazi waoneshe kwa maneno na matendo yao mfano bora wa mapendo na umoja wa kifamilia. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atujalie mwenendo mpya wa maisha unaoendana na mafundisho yake kwa kuonyesha upendo kati yetu, kuwasikiliza wenzetu wanapotuonya na kutuelekeza katika yaliyo mema, ili kwa pamoja tuzidi kuishi kwa amani kama watoto wa Baba mmoja. Tuendelee kumwomba pia Mama Bikira Maria atuombee kwa mwanaye, hasa kwa namna pekee katika mwezi huu mtukufu wa Rozari, ili tuzidi kuimarika katika kushinda chuki kwa upendo na kushinda ugomvi kwa unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii ya neno la Mungu imeandaliwa na mimi Frate Gervas Leina kutoka Jimbo Katoliki Moshi. Nasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba, mwaka wa pili, falsafa.
Namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Ninaimba,
Namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Malaika wote mbinguni, tazama wanakusifu wewe. Malaika wote mbinguni, tazama wanakusifu wewe. Uliye Mungu wetu milele, uliye Mungu wetu milele.
Naimba kwa furaha, nacheza kwa